Leo kwenye Sakasaka nimemtafuta na kumsaka mwimbaji wa nyimbo za Injili Mercy Nyagwaso. Yuko wapi? Muda mrefu watu wanauliza amepotea, ameenda wapi? Safari za hapa na pale zimekuwa ni nyingi, lakini leo hatimaye tumempata. Mimi ni Steven Kigora, sitakuwa peke yangu, niko na Mercy Nyagwaso kwenda kufanya mahojiano mafupi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo ambayo ya Injili, wimbo, muziki wa Injili anaufanyaje, lakini pia changamoto za wimbo huu, za muziki huu ni zipi, kwa sababu wamekuwa ni mengi zaidi, wanakwambia wanaenda kidigitali. Ni kweli wanagusa jamii kama ilivyo kawaida nyimbo za Injili. Karibu tuwe sote mwanzo mpaka tamati. Mercy, kwanza hongera, umeanza mwaka 2024 kwa kazi kubwa sana.
Sana, nashukuru sana. Mungu mwema. Nashukuru sana.
Albamu ambayo umeintroduce ya Shujaa, pengine wengi wako wakifahamu Mercy yuko wapi?
Kwa kweli nimekuwa nje ya nchi kwa miaka kama 4 takriban. Ilipopiga corona 2019 nadhani, nilikuwa nimeanza mazoezi ya video hii, lakini sasa kila kitu kilifungwa Dar es Salaam. So nikaenda mikoani, nikatafuta machaka Shinyanga, lakini pia nikawa niko sasa Nairobi. Nakuja na shoot wimbo napotelea Nairobi hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa nje ya nchi, nikiwa Nairobi, lakini pia nilikuwa naenda nchi nyingine kama Ghana, Dubai, Nigeria, Congo, hivyo. Ndio.
Tukizungumza kwa ujumla mziki wa Injili pengine ni mziki ambao unajulikana kwa kutoa huduma kwa jamii, lakini wengine sehemu ya kupatia kipato. Unahudumu wapi katika mambo haya mawili?
Aha. Okay, mziki wa Injili kwa kweli, kwa sababu platform yetu ni Mungu. Sana sana umekaa ni huduma kwa kweli, kwa sababu unasema neno la Mungu ni tofauti na miziki ya secular. Kwa sababu secular anaweza kuimba mziki na akaingia kwenye business per se, kiingilio per se, usiponipa hii si hivyo. Lakini hii pamoja na kwamba tunaimba, tunamtangaza Mungu. Kwa hiyo ni huduma. Of course kuna kulipwa madhabahuni kwa sababu walisema Walawi watakuwa kula madhabahuni, lakini huduma pia inatawala. Kwa hiyo ina both, ina sides mbili, pande mbili, kwamba ni huduma na saa nyingine unaweza kuitwa sehemu ukaamua kabisa wakubariki ile sadaka na vitu kama vile, lakini kuisema kwamba ni biashara pase kwangu mimi, kwa wengine sijui nini, mimi kwangu hapana, si biashara pase, kwa sababu unakuta saa nyingine unakwenda kwenye sehemu ambayo unaweza ukawa umefikiria labda unataka hata kuambia labda milioni 3, milioni 4, alafu kanisa ni dogo linaweza kupa 200,000 na wametaka huduma yako kabisa, na unaona kabisa Mungu pale ametembea. Inabidi urudi kwenye ile level yao, ufanye vile na uende. Uking'ang'ania sana basi sasa nyingine cha kimungu, na unajua ukifanya hivyo Mungu kesho yake anakupa kitu tena, anakupa kitu kikubwa zaidi ya kile. Kwa hiyo Mungu analipa kwenye huduma, na madhabahu haimtupi mtu ambaye amekaa vizuri na Mungu.
Sasa pengine kuzaliwa kwenye familia ya kichungaji ndio maana ukaingia kwenye mziki wa Injili, au kuna nguvu yoyote ambayo ilikuwa inakusukuma ukasema ngoja nikatumike kwa upande huu?
Kwa kweli mimi mwenyewe sawa, nimezaliwa kwenye familia ya baba yangu ni askofu tena mkuu mstaafu Africa Inland Church Tanzania, na kabla hajawa askofu alianza mchungaji, kabla hapo akawa anafanya shirika la kuhubiri Injili, lakini alikuwa lecturer wa University of Dar es Salaam. Lakini mimi mwenyewe conviction ya ndani, baada ya kukaa kanisani nikajua kwa Mungu ni nani na vitu kama vile, na nikaona sauti ipo. Nikasema nitaimba kumwimbia Mungu. Ni Roho Mtakatifu kabisa alikuwa anaongea, nilikuwa siwezi kufanya kitu kingine zaidi ya kumwimbia Mungu, na ninapata amani kwa hilo. Kwa hiyo niliamua mwenyewe kabisa kumtumikia Mungu na wala sio influence ya baba. Na hata kama baba leo hayupo, awepo, afanyeje, yani hivyo, mimi ningebaki kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Pamoja na kwamba nimekuwa mtangazaji wa hata hapa TBC, vyombo vya habari, lakini pia ninapenda kumwimbia Mungu, lakini naimba contemporary gospel, baba aliita hivyo. Ni gospel lakini pia inaweza kuwa contemporary kwa sababu pia najua nagusa jamii. Nikiimba wimbo kwa mfano Africa, ninaimba Mungu ametupa vitu vizuri, lakini nikiimba Africa itakuentertain kama Africa. Utapenda, anybody ataguswa na hiyo. Lakini inakuja kutaja Mungu ndio ametupa. Kwa hiyo unamweka Mungu, lakini unahakikisha mtu umemvuta asikilize. Ndio sijui ndio contemporary gospel hiyo, kitu kama kile. Kwa hiyo ninagusa sehemu nyingi kwa sababu pia nina hiyo background ya utangazaji. Kwa hiyo najua jamii inataka nini. Ndio maana unasikia nyimbo zangu ziko kiaina hiyo.
Sasa wengine wakisema kwamba wengine wanaandika, wengine wanaimba, lakini wewe umejaliwa kuandika na kuimba, au pengine unaimba na kufundisha kama ilivyo kawaida yako, kwa sababu tunashuhudia kwa nyingi ambazo zinasema kwamba zinahusudu uwezo ambao unaonyesha kwako.
Mimi ni naandika nyimbo, ninaimba, ninazifundisha na ninacheza. Naweza nikafanya performance yote mpaka dancing, choreography, everything. Na hata nikafundisha kwaya na akatoka soloist hata ambaye hajafika mpaka afike level fulani aweze kuimba. Kwa hiyo niko all weather.
Sawa Mercy, kumekuwa na nyakati nyingi sana baadhi ya waimbaji nyimbo za Injili wana shift au wana twist kwenda upande mwingine, nikizungumzia nyimbo kama za Bongo Flava.
Hili liko vipi kwa upande wako Mercy? Uliwahi kujaribu kuimba nyimbo hizo?
Hapana. Kama nilivyokuambia nilipata conviction kutoka ndani. Na unajua labda wanaohama ni kwamba labda wanaona hakuna maslahi huko. Lakini ngoja nikwambie, kazi ya Mungu huwa haiendi rrr, huwa inaenda step by step. Lazima utulie, haina Mungu abariki pap, anakubariki kwa kiasi na akijua lengo lako ni nini. Lakini ukiona kwamba labda wa muziki ya kawaida secular wamepata pesa haraka, unaweza watu wanaotamani wanataka niende nikifanya kosa nitapata pesa haraka. Sasa hiyo anakuwa hakuitwa. Lakini kama umeitwa utabaki hapo hapo, huwezi ukahamia. Kwa sababu mimi sauti aliyonipa Mungu amenipa bure. Hakunipa kwa ajili ya kufanya biashara, alinipa kipaji. Kwa hiyo ninamrudishia yeye aliyenipa, lazima nimsifu yeye. Najua alinipa kwa ajili ya utukufu wake, si kwa ajili ya kitu kingine chochote. Ndio maana sijawahi kutamani kutoka hapo, no.
Ukizungumzia muziki wa Kitanzania, pengine kwa sasa unauzungumzia katika hali ipi? Kwa sababu umekuwa ni muziki kama unaenda sana fashion.
Unaenda na fashion wa gospel. Okay, sasa hivi nimeona kwamba watu wengi kwa nyingi zinaimba live recording. Lakini ninachotamani zaidi sana ni kwamba pamoja na kwamba tunakwenda kwa live recording sasa hivi hapa, ila tusiache sana asili yetu. Kwa sababu hata kama unaimba live kuna melody ambayo lazima uifanye. Kila kundi lina melody yake. Si Dar es Salaam na melody yao. Si Mwadui wana melody yao. Shinyanga wana melody yao. Chang'ombe wana melody yao. Ni vizuri kuingia kwenye contemporary ya sasa hivi ya live, lakini tusitoke sana paka tukapoteza identity, kwa sababu Afrika inabaki kuwa Afrika, Marekani wanabaki kuwa Marekani, Ulaya wanabaki kuwa Ulaya, Wahindi wanabaki kuwa Wahindi, Wagogo wanabaki kuwa Wagogo. Watu wabakize melody hata kama wanapiga live. Kuna nyimbo nyingine, saa nyingine napenda sana jazz pia wakiimba wao wanachanganya. Unakuta wameimba Kizulu kabisa, full Zulu. Ile ndio Africa inawatoa. Then wakiingia kwenye contemporary yani ya kisasa wanapiga kisasa kweli, yani wanapiga yani ya kuchanganya. Wakiingia kwenye labda rap kidogo, unaona wanapiga rap. Kwa hiyo tusitoke kule kabisa kutoka kuacha asili yetu. As much as we sing, lazima turudi kwenye Africa. Na hata mimi ukisikia nimeimba mapiano na kwenda vile, kuna nyimbo za kizungu kabisa naweza kupiga kizungu kimombo hatari. Lakini lazima nirudi pia kwenye Africa. Sababu mimi am Africa, napenda Africa. Wewe unaniona, ninapenda. Kwa hiyo lazima nirudi kwenye identity yangu, kwa sauti yangu ya Kiafrika. Kwa sababu all in all, hata nikialikwa nje watapenda kuangalia touch ya Africa, touch ya Tanzania, si touch ya kwao. Kwa hiyo nikienda kule nikaanza kufanya kikwao sana, wataona hakuna tofauti, kwa nini waliniita? Lakini nikienda kule nikaanza kuimba hiyo. Ukiona hata Mahotella Queens au si gospel, lakini mimi ninawapenda sababu kwa naimba nyimbo tula mshindo tu hiya tetema la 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 la. Kwa hiyo walikuwa wanaitwa sana nchi za nje. Miriam Makeba alikuwa anaitwa sana nchi za nje kwa sababu ya sauti zake, saku kakachipe pata pata, umenielewa? Walipenda ile flavor, ndio maana wakamuita. Lakini angeenda kuwa anaimba kikwao wasingemuita. Kwa kuna touch nzuri sana ya Afrika. Twende kule tukafanye za kwao kidogo, lakini tukubali, tujue kwamba melody yetu pia lazima tuilete, na melody yetu inakubali. Hata kwa kisasa melody yetu inakubali.
Sawa, umezindua album mpya ambayo inaenda kwa jina la Shujaa, nyimbo 7 kwenye albamu yako. Kina mama, kuna wimbo pia wanaume. Yupi alianza kulaumu kati ya mama na mwanaume mpaka atunge wimbo?
Nilijua utauliza hilo swali. Wimbo wa kina mama una miaka mingi. Niliuanza kidogo, nimeumodify tena. Wanaume ndio walilalamika, maana kila kitu ni kina mama, kina mama. Nikasema this time. Unajua wimbo peka uliniita Kongo muda mrefu sana kwa ajili ya kina mama. Sasa ndio tena aliyeniita kaniambia akina wanaume je, Mercy? Baba naye akauliza. So nikakaa nika research na mzee mwenye tuka research Biblia encyclopedia. Huwa natunga kwa kutumia encyclopedia na Biblia kabisa. Hata wiki nzima naandika, siendi tu. Lazima ni base kwenye neno alafu na reasoning why. Ili usemaje kwa nini aliongea hivi mtunzi. So ndio maana nikarudi sasa na wanaume nao wapate, kwa sababu kwa kweli kila kitu kiangalia kina mama, kina mama, kina mama, lakini wanaume wamefanya kazi kubwa na wako manguli kabisa. Yes.
Unajua anaangalia nyimbo 7. Binafsi nikuulize, kwa nini wimbo wa Shuka uliimba kwa fomu ya mapiano?
Yaani mimi napenda mziki. Jamani, mimi ukiniona mimi napenda mziki jamani. Hata kwa ikiimba vizuri kabisa ikaenda hivi, naenda wild kabisa. Na mimi okay, ni mtu mzima, lakini nina pia moyo wangu ni wa ujana. Mimi mwenyewe yani nina ujana. Kwa hiyo ninapenda sana style za South Africa. Napenda amapiano style. Amapiano ikipigwa hapa, nitaanza kutingisha kichwa. Lazima kuna vitu navipenda. Mimi ni mziki ule wa yani wa kushambulia. Mimi ni performer. Yani stage ni stage kweli. Worship nimetoa moja ya Shujaa, lakini napenda. Kwa hiyo amapiano nilipenda, nilisema nitatunga wimbo na ulikuja automatic. Yani niliingia tu studio nikaanza kuandika. Kiki hapo hapo nilikuwa na producer, mimi naimba the other side naandika. Kwa hiyo nilipenda na nikajua kwamba nitagusa vijana wengi na watu wazima. Kuna watu wanapenda mapiano. Unajua imeingia ni wingu limeingia la mapiano. Nikaona kwa hiyo kwa nini waimba mapiano kwa nyimbo za secular na tunaweza tukamsifu Mungu kwa amapiano na muziki yote ni ya Mungu.
Nikarudisha nikasema nitagusa vijana na wazee na wale walikuwa wanapenda, na kweli. Yaani hapo sasa basi kote watarudi hapo. Tayari nimemsifu Mungu.
Wimbo namba 5 katika albamu ya Mercy ambayo inaenda kwa jina la Shujaa, inaitwa Shuka Bwana, ameimba kwa fomu ya mapiano. Achana zile nyingine ambazo tunatikisa sana vichwa, watu wana dance wanafanyaje, lakini pia Mercy ameweka katika kionjo cha mapiano. Mapiano ni wimbo wa Afrika Kusini. Una vinasaba na asili ya Afrika Kusini.
Ya, nafikiri pia, lakini unajua pia utamaduni wa Kizulu kidogo unaendana na utamaduni wa kikwetu, hata Wasukuma.
Kwanza hata ulivyovaa kama Kizuluzulu hivi.
Yaani kama Kizulu, lakini sasa hii nguo hii ni kente, nguo ya ndani nimenunua Accra nilivyokwenda Ghana, na hizi ni beads za wa Nigeria za Igwe na wanaovaa mabibi harusi. Kwa hiyo nilinunua Nigeria nilipoenda pia kipindi chocho kimoja. Wakati nimenunua nilijua nitakuja kufanya uzinduzi. Kwa hiyo nilijiandaa zamani sana, miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo ni utamaduni wa Kiafrika. Kwa hiyo ninapenda kiatu ndio cha Kizulu hiki. Kwa hiyo nimepiga tamaduni tatu. Kwa hiyo ninapenda. Ukinikuta tena kwingine nilipoimba na VVC wale walio nani juzi nilivaa Kizulu, pure Zulu, nina nguo ya Kizulu. Kwa hiyo ninapenda, ninawapenda Wazulu sana. Imba yao inanigusa kwa sababu walikuwa wanaimba kwa crying tune kwa sababu ya mateso waliyopata. Kwa ile sauti iliniathiri toka mdogo. Nilikuwa nampenda sana Makeba Kimba, Rebecca Malope nimempenda, wale waimbaji wakubwa. Kwa hiyo Wazulu wananichanganya, yani wakiimba tu hata wimbo uweje ukiwa na tune tu ya kugusa. Mimi nina moyo wa mguso sana, ukinigusa kwisha. Kwa hiyo ninapenda ile, lakini ikipigwa biti basi. Mimi ni Mwafrika kabisa, ingawa kizungu kimejaa na kila kitu, lakini mimi ni Mwafrika. Kwenye nyimbo 10, 8 nitatoa za Kiafrika, 2 za kizungu. Ndivyo nilivyo. I'm a pure African lady. I love Africa. Ninapenda rangi yangu na ninapenda, sijawahi kujuta Mungu kuniumba Afrika. Kwa sababu ninaamini kwamba Afrika kuna kila kitu. Hali ya hewa safi kuliko mabara yote, vivutio vya watalii dunia nzima, watu wa Afrika wana akili, ukiangalia wachezaji wakubwa ni wa Afrika, wako Marekani, wenye vipaji vingi ni Afrika. Kuna source kubwa sana ya Afrika, maniga wote wa Black American wote ni wa Afrika. Afrika Mungu ametupa, we are number one. I'm proud to be African. Nimesema hivyo kwenye wimbo wangu wa Afrika. Upo.
Ilikuwaje ukakutana na Mercy? Kuna performance moja ambayo ulifanya Mlimani City. Nataka unipe kile kionjo, ilikuwaje Mercy ametoka Nigeria kuja kuperform, afu ulikuwa sehemu ya, inawezekana sehemu ya production au ilikuwa ni vipi?
Nilipotoka Nairobi mwezi wa kwanza nikawa nafundisha VVC The Voice of Victory pale Sinza Moravian, ambao walifanya tamasha kubwa wakiwa sponsored na Rungwe. Kwa hiyo mlezi wao. Kwa hiyo sasa tulimwalika Mercy Chinwo. Ile group nilikuwa na train vocals, kupanga, soloist, stage performance and everything. Kwa hiyo organization yote ilikuwa mpaka kumpokea Mercy Chinwo, kumpeleka stage, kuamua ataingia saa ngapi hivyo, nilikuwa overall.
Sawa. Kuna nyimbo ambayo mwandishi mwenyewe anaandika, anasema huu wimbo mimi umenigusa, yani binafsi, yani licha ya kuwaimbia watu au jamii na walaji, binafsi kuna wimbo ambao unakugusa ukiusikiza tu wimbo wako unagusa. Kwa nyimbo hizi 7 ambazo umezitoa, nyimbo ipi ukiimba au ukiigusa ukiisikia sema huyu ni Mercy, huyu ni mimi kabisa?
Yaani kiukweli hii album, na kwa nini nimeitilia nguvu, nyimbo zake zote nilishindana, zilinichukua miaka kuziandika. Kila moja ina kionjo chake. Kina mama ni jeshi kubwa, nikiimba huwa nasikia rrr. Wanaume wenye nguvu nikaa nikatulia stage nasikia rrr. Alafu lia mapiano sasa likiwa sehemu yenyewe, yani likiwa limeshuka sehemu yenyewe ninasikia rrr. Umeniona, hizo nyimbo tatu zinakimbizana. Kuna mwingine unaitwa Cheza, nao ni hafa mapiano, nao ni balaa. Lakini hizo tatu kwa sababu nimeimba, nimegusa wanawake, kina mama jeshi kubwa, nimegusa wanaume, nimegusa na vijana. Nilikuwa nimemaliza hapo kazi, chapter closed. Yani hizo yani huwa zote zinakimbizana, inategemea niko wapi kwa kweli. Lakini kina mama ni jeshi kubwa pia, huwa ninaupenda. Ila sasa hivi naona kama kwa sababu nimerelease juzi sijui ya mapiano ndio naona tena yananinyanyua, inanipa vibe sijui, yani sijui na hiyo sio kwa na watu yani zote sasa wananyanyukaga watu. Ai, hata sielewi. But hizo tatu, ingawa nyimbo zote ni nzuri, hata Shujaa, Shujaa nao ni kali kwa worship. Kwa mfano leo nimeipiga live hapa. Oh.
Nilishuhudia ukifanya performance. Nataka nikuulize kwa nini kwa Shujaa ndo inauza albamu yako?
Shujaa kwa sababu niliangalia hivi, anayetupa Mungu, anayetupa nguvu ni Mungu. Hizo nyimbo zote nimesoma kwa sababu ya Mungu. Nikaamua kusummarize. Baada ya kumuita Mungu sijui nikasema tu ni shujaa. Nimeomba Mungu kama ni shujaa, tena Yesu shujaa. Maana shujaa wa msalaba, kwa sababu alimaliza yote msalabani. Bila msalaba yani hakuna kuimba, hakuna nini, tungekuwa tumekwenda sisi tumepotea. Kwa kazi kubwa aliyoifanya ni upendo ambao ni msalaba. Kwa hiyo shujaa ndio amenipa mimi kufanya kipaji, afya, uzima. Ndio maana nikawa naimba, naweza kuimba kina mama, wanaume. Kwa hiyo nikaona center force ni huyo ambaye ni msifu yeye.
Acha kina mama, nimeongea kuhusu kina mama, lakini nimemsifu yeye shujaa wa msalaba. Mungu mwenyewe anahusika. Ndio maana lazima album iitwe Kwa Uwezo wa Mungu. Ni hicho tu.
Huyo ni Mercy, ana mengi ya kuzungumza. Swali langu la mwisho kwa Mercy, hii kazi ambayo ameitoa 2024 baada ya miaka mingi kupotea, tutarajie nini zaidi kutoka kwa Mercy kuanzia kwa kazi hii ya Shujaa?
Ui, alafu hii Shujaa ipo. Unajua kuna album nyingine? Hivi unajua kuna album nyingine?
Unazungumza vipi muziki wa Kitanzania kwa sasa? Miaka iliyopita zaidi ya miaka 10 sasa, muziki wetu unazidi kukua kila kukicha, kila kukicha. Gospel Tanzania inakuwa nje ya mipaka ya Tanzania. Haya ni maendeleo au ni kukua kwa muziki wa Tanzania?
Ni maendeleo makubwa. Kwanza kabisa nijitambulishe, naitwa Amos Emmanuel, ni muumini wa hapa ST Magomeni na nimeanza kumuona Mercy miaka mingi iliyopita. Ni mwimbaji ambaye ana improve na anakuwa. Tokea nimemuona, ameanza kuperform hapa kanisani, ameanza kuperform nyimbo zake binafsi, ameanza kuperform na kwaya. Ni mwimbaji anaye improve na ndio maana mpaka leo tunaanza kuona matunda haya ambayo yanaanza kuonekana kwa vitendo.
Sasa pengine kwenye albamu hii nikikupa nyimbo gani ambayo wewe ukiisikiliza au umekwisha kuisikiliza au baada ya kwenda kununua albamu hii unakwenda unaamini kwamba wimbo unakwenda kukugusa?
Kuna wimbo ameimba hapa, wimbo wa kina mama. Ni kati ya nyimbo zake the best sana kwenye hii album. Lakini wimbo wa Shujaa ni kati ya nyimbo mbili ambazo naweza nikailiwind hapa, natoka Dar es Salaam mpaka Dodoma nasikiliza nyimbo hiyo hiyo. Ni kwa sababu tu ya zile jumbe alizoziweka kwenye hizo nyimbo. Ni jumbe ambazo zinakuja direct. Yaani zinakugusa moja kwa moja, hazihitaji utafakari wala ujiulize. Ni moja kwa moja, ni message inakufikia na inahitaji tu sasa wewe msikilizaji kuchukua hatua namna gani unaweza kuenenda sawa sawa na ujumbe ambao umeusikiliza.
Kuna kibao cha mapiano cha Shuka Bwana. Trend ya vijana pengine imeingia huku. Umeupeka vipi wimbo wa mapiano gospel?
Mapiano za gospel nao zinafanya vizuri sana. Zinafanya vizuri, lakini pia na hii iko vizuri, vijana wataenjoy japo tunazipenda, tutaenjoy katika
Unatoka kwenye shu mpaka Shuka Bwana.
ni kati ya nyimbo nzuri pia, inafanya vizuri na naamini itaibeba hii album kwa kiwango kikubwa sana, mbali na nilizotangulia kuzitaja, lakini hata katika hii ita improve sana na kuifanya hii album ionekane yenye nguvu na yenye support kubwa kwa watu, na itapokelewa kwa moyo mkubwa kwa watu kwa sababu iko vizuri.
Kwa majina naitwa Rebecca James, ila wengi wananijua kama Becky Beauty Salon kulingana na kazi ninayofanya. Yeah. Mi nimefurahi kwanza. Amesubutu, Mungu amemsaidia. Sina zaidi ya kusema zaidi ya nimefurahi sana. Yeah.
Tunategemea watu ambao wanaisikiliza kazi yoyote ya sanaa wanaguswa kwa namna moja au nyingine. Wewe leo umekuwa mlaji wa gospel ambazo nyimbo nyingi ambazo Mercy ameachia kwenye albamu yake. Katika ulaji wako, nyimbo ipi imekugusa moja kwa moja?
Shujaa Mapiano.
Unajua kwa nini Shuka? Unajua tumetoka kwenye shu mpaka kwenye Shuka Bwana. Kwa nini mapiano umeichagua?
Naona itafikia watu wengi kwa sababu sasa hivi pia tunafanya gospel lakini tunaenda pia na namna ulimwengu pia unavyoenda. Sasa ili uweze kuwafikia na vijana wengine, unatakiwa pia uenende na vijana. Vijana wengi wanampenda Yesu lakini wanatamani kuenenda na jinsi ambavyo wanataka pia waende. Kwa kama unataka kuwasogeza vijana kwa Yesu, tembea na mienendo yao. Lakini kupitia hiyo hiyo mienendo Mungu anashuka, anawahudumia. Ndio maana nimeipenda mapiano. Naona itavuta vijana wengi kwa Yesu. Wataona okay, kumbe kwa Yesu pia kuna vitu vizuri. Kwa sababu wamezoea mapiano, wanaziona tu huko kwingine, lakini na kwa Yesu kuna mapiano. Yeah.
Pengine muziki wa Injili kwa Tanzania kwa sasa unaozungumzia vipi?
Mziki wa sasa uko vizuri. Nimefurahi, naona sasa hivi live recording nyingi nyingi sana. Wanafanya vizuri sana. Ninapenda gospel, kwa ninaendelea kumwomba Mungu apanue zaidi kwa hapa tulipo. Ila mimi ninaona gospel inaendelea kwa Tanzania.
Kwa namna moja au nyingine imekuwa sehemu ambayo mnagusa jamii kubwa sana, hasa vijana. Mkiwa kwenye stage, kuna wengi wanaenda kwa ajili ya kubarikiwa na nyimbo, kuna wengine wanaenda kubarikiwa kwa namna ambavyo mnacheza. Pengine wewe kama dancer uko kwenye sehemu hii ya albamu ya Shujaa, nyimbo ipi kwenye albamu Kosha imegusa maisha yako na kusema nikiingia on stage hii nyimbo nataka niitendee haki.
Wanaume.
Kwa nini wanaume hapo? Kwa nini wanaume?
Yani inanifeel, yani nakuwa, yani kwanza naiweza. Yes. Alafu kwanza yani mziki wake ni mziki ambao yani kwa kweli unanifanya nakuwa na ujasiri ule wa kudansi. Na pia ni wimbo ambao yani sijui niuelezee vipi, lakini ni kwamba ninauweza.
Pengine trendi ya aina ya mziki ambao unabadilika wa injili, pia tumeenda kwenye aina ya mziki tofauti tofauti, utunzi wa mapiano unaopokea vipi?
Ni mzuri. Ni mzuri hususan kwa upande wa uimbaji kulingana na majira, yani namna mambo yanavyobadilika kwenye upande wa uimbaji. Yes, ni mzuri kwa sababu unagusa hata wale watu ambao wako nje na kanisa. Yani unakuwa na ile nguvu ya kuwavuta, unajua kumbe kanisani pia kuna hivi vitu, lakini unakuta huku kanisani sisi tunaimba kwa ajili ya Mungu. Japokuwa mapiano inafanyika na nje, lakini nje inafanyika kwa ajili ya watu wa nje, lakini ukiingia huku kanisani inafanyika kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inamtoa mtu ambaye hajawahi kuingia kanisani, anaposikia ile anapata nafasi au yani inampa fursa ya kuingia kanisani, na anapoingia kanisani kama hajaongoka inampa nafasi ya kuongoka, yani kuokoka. Yes, kwa mimi naipokea ni nzuri sana.
Kwa vijana ambao wanaishi nao umekuwa sehemu kubwa ya maisha yao kupitia dancing, live performance, mmekimbilia huko wengi, kwa nini?
Kama nilivyoongea mwanzoni, ni namna ya mziki ambavyo unakwenda kwa sasa hivi. Kwa sababu live performance na recording ambayo inakuwa yani umeingiza sauti inakuwa ina nini na live ni vitu vile tofauti. Kwanza kwenye live kuna vitu ambavyo unakuwa yani tayari ushatengeneza wimbo wako, lakini unapouimba kwenye live kuna vitu ambavyo unakuwa unaviingiza pale pale automatic, Roho Mtakatifu anakushukia pale pale. Kwa hiyo unakuwa unaviingiza pale pale. Tofauti ukisha rekodi unatakiwa uperform vile vile. Kwa hiyo ndo kama tulivyofanya hapa kwa dada yetu Mercy, tumepiga live. Kwa kuna vitu ambavyo yani kuna vitu ambavyo vimeongezeka zaidi. Yes. Tofauti na ile unatoa audio, yani unaimba audio kama audio, utafikia sehemu utafeli niweke kitu fulani, lakini hautapata hiyo nafasi kwa sababu tayari kile kitu kishatoka kizima. Kwa una uwezo tena wa kukiedit kwamba ongezee kile kitu ambacho umekinene, lakini unapofanya live inakupa fursa nzuri ya kuongezea kitu na ukakiboresha pale pale, ukasema kumbe ningerekodi hiki kitu kingine, lakini nimekifanya live nimeongezea hiki. Kwa hiyo ndo nzuri, alafu inakufanya unakuwa free live. Yani inakufanya unakuwa free, yani unaweza ukaweka chochote ambacho kile Roho Mtakatifu anakusherekesha kwa wakati huo.